Hello, mambo vipi mpenzi wa My Fashion? Nakukaribisha tena katika kipindi chako cha fashion, kipindi pendwa kabisa cha mitindo. Nakukaribisha ni mimi Little D, Little Diva. Kwa siku ya leo sitaki kuwa na maneno mengi sana, nataka nikupe madini ambayo nimekuandalia. Nimekuandalia madini kuhusiana na nini? Subiri kwanza, tulia hapo ulipo. Ninachotaka kukuambia na ninachotaka kukuomba, subscribe YouTube channel ya taarifa.com, alafu share kwanza, then uendelee kusanuka na vitu vyote ambavyo mimi nitakuwa nimekuandalia na nimekudondoshea hapa. Kwa siku ya leo nataka nikuletee historia ya shindano kubwa kabisa la urembo ambalo huwa linafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mwaka huu nini kilitokea? Kwa miaka iliyopita nini kilitokea? Lakini mimi zaidi zaidi nataka nikurudishe pale ambako shindano hili lilianza. Shindano hili la urembo beauty pageant nchini Tanzania lilianza mnamo mwaka 1960. Ni shindano ambalo lilianza katika maeneo machache ya nchi yetu, kwa sababu kipindi hicho watu hawakuwa na awareness ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya urembo. Kutokana na maadili na tamaduni zetu sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika kwa kipindi hicho, basi serikali ilibidi ilazimike kuyasimamisha mashindano haya. Na ilipofika mwaka 1967, kabla ya awamu ya pili ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wetu huyu, aliyaruhusu mashindano haya yaendelee, kwa sababu kwa kipindi kile utandawazi ulikuwa unakamata kasi, ulikuwa umeshika kasi kubwa sana. Na mwaka huu 1967 tulimpata mlimbwende wetu, piskali yetu ya taifa tuliipata, na bibi huyu ambaye aliweza kutuwakilisha sisi wa Tanzania vizuri kabisa katika masuala haya ya ulimbwende alikuwa ni Teresa Shayo. Teresa Shayo. Kwa kipindi hicho nchi yetu ya Tanzania iliweza kufanikiwa kutoa warembo kadhaa baada ya Bi Teresa Shayo. Tuliwapata kina Emil Adolf, kina Nancy Sumari, Saida Kesi, Basila Mwanukuzi, Hoyce Temu, Jacqueline Ntuyabaliwe na wengineo wengi ambao unawajua. Mshindi huyo wa kwanza kushiriki mashindano hayo ya urembo ya Miss Tanzania, Teresa Shayo, kwa bahati mbaya alifariki dunia nchini Ujerumani ambako kwa miaka mingi alikuwa akiishi huko. Hayati Teresa Shayo alifariki Januari 26, 2007, na maradhi ambayo alimuondoa duniani yalikuwa ni maradhi ya tumbo. Kwa bahati mbaya mrembo wetu huyu hakuweza kubahatika kupata mtoto ambaye labda huenda kwa siku za usoni angekuja kukamata nafasi ambayo mamake alishawahi kuishikilia kwa miaka kadhaa, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kubahatika kuwa na mtoto. Kwa kuendelea kukupa yale ambayo yamejili katika shindano letu hili la Miss Tanzania tangu ambako limeanzishwa, nataka nikujuze ni kina nani hasa wamekuwa wakiendesha mashindano haya kwa miaka mingi. So nakutana na Bwana Hashim Lundenga ambaye yeye alianza kuendesha mashindano haya ya Miss Tanzania tangu mwaka 1998. Just imagine, mwaka 1998 Bwana Hashim Lundenga aliweza kushikilia usukani wa kuendesha mashindano haya ya Miss Tanzania. Na kutokana na nguvu ambayo alikuwa ameiwekeza, basi makampuni mengi, mashirika mengi yakawa amejitolea kusponsor mashindano haya ya Miss Tanzania, yakiwa anasaidia kutoa magari za tofauti tofauti kwa warembo wetu. Kitu ambacho mimi nataka nikujuze zaidi zaidi na ambacho natamani na najua utakuwa unatamani kukisikia ni mashindano ya Miss Tanzania kwa mwaka 2020. Kwa hatua za awali kabisa, mashindano haya yalianza mapema mwezi wa pili, mwezi Februari. Baadaye mchakato huu ulisitishwa kutokana na janga la corona. Najua corona ilitikisa sana nchini kwetu na dunia kiujumla. Kwa hiyo mashindano ikabidi yastopishwe kidogo kwa muda huo. Washiriki walikuwa ni takriban kama 100 hivi, lakini baadaye mchujo ulifanyika tukapata washiriki 50. Baadaye mchujo ulifanyika tukapata washiriki 20, na ndio hao waliweza kupambania lile taji la kumtafuta mlimbwende au piskali ya taifa. Nani alibahatika? Nani aliweza kuchukua kile kinyang'anyiro cha kuiwakilisha nchi katika mashindano ya taifa? Ni Bi Rose Manfere, mwanadada huyo mdogo kabisa akitokea Kinondoni, Dar es Salaam. Alikuwa akiwakilisha Dazon. Mlimbwende huyu yeye alikuwa na project yake ikihusiana na masuala mazima ya usonji, autism, masuala mazima ya usonji, Ambalo linakuwa linampata mtu kihisia na kinafsi tangu anapokuwa mdogo. Anakuwa anakosa kuwa na uhuru wa kuwasiliana na watu, anakuwa sio mtu mzuri wa kuwasiliana na watu. Basi Bi Rose Manfere project yake akawa ameielekezea huko katika kuwasaidia watoto wenye tatizo la usonji. Bi Rose Manfere amenyakua taji hili la Miss Tanzania kwa mwaka 2020 na atakwenda kuwakilisha taifa 2021 katika mashindano ya dunia nchini Brazil. Zawadi ambazo ameweza kuzipata mshindi huyu ni zawadi ya gari, zawadi ya pesa taslimu milioni 1, zawadi ya kiwanja na zawadi zingine nyingi nyingi. Pia platform ameweza kuzipata platform za kuwa ambassador katika makampuni tofauti tofauti nchini Tanzania. Mlimbwende, msichana mrembo ambaye umekaa hapo unanisikiliza, unatamani siku moja na wewe uje usikike, sauti yako isikike kutokana na vile vitu ambavyo unahisi wewe ukasaidia jamii kwa namna moja au nyingine kupitia masuala ya ulimbwende. Nafasi ni yako. 2021 mashindano ya dunia yatafanyika, lakini pia mashindano ya kumtafuta Miss Tanzania kwa mwaka 2021 pia yatafanyika. Ni nafasi yako. Mimi nadhani kwa hapa na kwa siku ya leo niishie hapa, niishie kusema haya machache. Nakushukuru sana uendelea kunifuatilia katika akaunti yangu ya Instagram @LittleDiva. Unaendelea kunisikiliza, kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinapatikana hapa taarifa.com. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, utakuwa umetisha zaidi. See you next.